Mwenyezi Mungu, sio wewe bwana.
Jambo kakangu Manara.
Mzima afya kabisa, kikubwa hasa kaambia oneni watu wote, lakini mtu mmoja asipomuona msirudi.
Tuongee, niambie kakangu.
Alhamdulillah. Michuano kwa ufupi, ungejitambulisha kidogo kwa wapenzi wa Manara TV waweze kukufahamu kiujumla.
Ndiyo. Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Soloka. Ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, lakini ni mmiliki wa kampuni ya ulinzi, kampuni bora ya ulinzi inaitwa K4S Security, ambaye leo kwenye mashindano haya mmeona wakitaradadi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unapatikana. Kwa hiyo kwa kifupi labda niseme hivyo.
Labda tukianzia kwa hapo hapo, Mr. Soloka, ulikuwa umeona maono yapi hasa katika michuano iliyopita mpaka ukawiwa kuweza kuchukua fursa hii kuweza kuja kuidhamini na kuwa mdhamini mkuu katika michuano ya sasa hivi ya Ramadhan Cup? Utofauti ulikuwa umeuona uko wapi?
Of course ndo maana of course kwanza nitumie fursa hii. Sisi tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni mfungo ambao siku chache kabla ya kuanza tunaombana radhi na kutakana msamaha, lakini vile vile nitumie fursa hii kwa namna yote ile, kama kuna mtu tulimkwaza katika harakati za kuandaa mashindano. Kwa hiyo kwa dhati kabisa, wazee wangu, marafiki zetu, tunaomba msamaha kama kuna sehemu yote tulikosea wakati wa kupambania ili jambo tuweze likwenda. Lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunataka kukifanya kwenye mashindano haya ni kama ambavyo mnaona, tunataka kufanya mashindano yawe tofauti kidogo. Silent Ocean ni kubwa sana na tuna timu ambayo inashiriki ligi daraja la tatu, lakini ukiacha hivyo tunaidhamini timu ya Tanzania Prison kama mnavyojua. Kwa hiyo tulitaka kufanya mashindano yawe tofauti kidogo, lakini yote ni katika kuunga mkono rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa of course ni kiigizo chema kwetu kwa namna ambavyo anapambania soka, na mimi ni mshabiki wa mpira na ni mwanachama na mshabiki kindakindaki sana wa Simba Sports Club. Hii watu wote wanafahamu hilo. Kwa hiyo tumeona ni fursa kwa vijana kuweza kusaidia. Unajua kama una namna unaweza kuifanyia nchi yako basi ulifanye. Kwa hiyo sisi tuliona tunaye nafasi ya kuhakikisha kwamba tunatafuta wachezaji wadogo kwa ajili ya timu ya taifa. Ndio maana tumeona wachezaji wanaochezea NBC Premier League na ligi daraja ya kwanza hawatoshiriki. Na mimi ni mwenyekiti wa mashindano haya kushirikiana na mzee wetu Kanuti na Msiru wote wa DRFA. Nyuma yetu wako kina Kizuguto, kina Mguto mmewaona pale, kina Almas Kasongo. Wote ni watu ambao tunashirikiana kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa yako very fair. Lakini malengo mengine ni kuhakikisha kwamba vijana ambao wako mtaani kwetu wanapata fursa yaweze kuweza kuonekana, lakini vile vile waweze kupata fursa kuweza kuitumikia moja ya vilabu vyetu hapa, lakini zaidi kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo haya ndio maono yetu tulikuwa tukiangalia kwa maoni haya. Lakini kingine ni biashara. Of course umeona ni taasisi nyingi za kibiashara kutengeneza connection, kutengeneza mahusiano mema ili tuweze kujuana wafanyabiashara. Sababu sisi tuko mjini Waswahili hapa, kwa hiyo tunajuana watu wengi. Kwa hiyo makampuni mengi na taasisi nyingi zilikuwa zishiriki mwaka huu. Mamlaka ya Mapato Tanzania, NBC, Benki, CRDB, NMB na mashirika mengi, Makanza, kakaangu Sunderland alitaka kuingiza timu, watu wa uhamiaji. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanahitaji kuingia kwenye mashindano, lakini kutokana na kanuni na muda wengine hawakuweza kukamilisha zile taratibu. Kwa hiyo of course walikuwa disqualified. Kwa hiyo next time, always there is next time. Kwa hiyo mwakani kama tutapata fursa hii ya kuandaa mashindano, basi tutashirikisha kada nyingine tofauti tofauti.
Labda kupitia Silent Ocean, K4S Security, tunaona timu ambayo iliyoingia ni Silent Ocean. K4S Security vipi? Ipo pia nayo.
Ipo K4S Security, ipo Kilimanjaro Star Cargo, makampuni yote yapo.
Ipo. Okay.
Na hata mtaa ambapo ninatoka mimi Magomeni All Star wapo, kwa mimi mtu wa Magomeni nakaa mjini. Kwa hiyo timu ya mtaani pia ipo inashiriki, inaitwa Magomeni All Star.
Labda kuwatoa hofu wapenzi watazamaji wa Manara TV hasa. Je, kwa sababu nyie ndo mmeandaa haya mashindano, kutakuwa kuna fair yoyote?
Of course fair, ndio maana watu wote wa mpira wako hapa. Hata kipute mnachokiangalia hapo mnakiona kiko fair. Na of course ilikuwa ni bonanza au mechi ya ufunguzi baina ya wachezaji kutoka ofisini na Silent Ocean ofisini na watu wetu wa warehouse dhidi ya waandishi wa habari.
Silent Ocean dhidi ya waandishi wa habari.
Umeona kama tungekuwa na figisu basi ile milioni 5 ingekuja kwetu. Kwa hiyo tuko very fair.
Na niliona kabisa, na niliona mkuu, hakuna mamluki kabisa.
Mashindano yako huru.
Hakukuwa, wote ni wafanyakazi wetu na tunawafahamu. Bahati nzuri mimi nimeona kwa sura, wote ni staff wa kwetu, wako go down na wako head office hapo Lumumba. Kwa hiyo hakuna makando kando kwenye mashindano haya, watu watakuwa fair kama Silent dhidi ya Discount Center. Discount Center ni ndugu zetu pia. Umeona tuko ofisi moja, wako wenyewe floor ya 8, sisi tuko floor ya 7, ya pili, ya 5 na ya kwanza hapo Lumumba. Kwa hiyo unaona kipute kinachezwa hapo, lakini hakuna namna kwamba tunaweza tukafanya figisu aina yote. Mpaka sasa hivi umeangalia we, bahati nzuri, kwa sababu nikisema mimi utasema we ni Silent, lakini umeangalia mpira na huoni makando kando, very fair, sababu hatutaki makando kando kwenye mashindano haya.
Kikubwa hasa na la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji wa Manara TV, hasa katika michuano hii kubwa, hasa unahisi unataka kuambia nini?
Of course waangalie mashindano hayo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, mwezi wa kufanya mazoezi. Tufunge tukala na kulala na kufanya mazoezi, mojawapo ni hii. Lakini kingine kuzidisha furaha na burudani. Kwa hiyo burudani wanaipata baada ya kufuturu, kinachofuata ni kwamba wanakuja kupata burudani kidogo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tu enjoy, lakini kama mmeona watu wengi wa mpira umeona wako hapa, sio kwa makusudi. Umemwona Engineer Hersi, rais wa Yanga, alikuwepo, awepo hapa, Salim Shaegen na Murtaza Mangungu mwenyekiti wangu, lakini kwa udhuru wamekosa, lakini wameweka wawakilishi wao, wale wakurugenzi wa bodi ya Simba wateule wa juzi, Dr. Seif Muba na CPA Isa Masudi, wote walikuwepo hapa. Na of course watu wa Azam tulimwalika Popat, lakini bahati mbaya leo ana michezo kule, ametomba radhi, lakini amemleta Baruani Muhuza. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba na bado watu wengine, umeona legend wa mpira, tumeleta wachezaji wa mpira wa zamani, umeona kina Lunyamila, kina Idi Moshi, kina Jamhuri Kihwelo, umewaona pale. Nafikiri unaona katika kuhakikisha kwamba tunawathamini na waweze kutoa darasa, na wengi wa makocha ni makocha wa timu hizi, kina Pawasa wanafundisha, kina Musa Hassan Mgosi anafundisha K4S Security, Pawasa anafundisha timu inaitwa Masterim. Kwa hiyo unaona tunashirikisha watu wengi kwa sababu ni watu wa mpira. Kwa hiyo ni fursa kwa timu hizo kuja kuangalia wachezaji kwa sababu ni vijana wanacheza mpira mzuri sana. Hata kwenye waandishi wa habari wapo wachezaji tumeona ni wazuri. Kwa hiyo tutafikiria namna gani ya kuangalia, na kama technical bench watasema wanafaa, moja kati ya timu ambazo ziko kwetu wanaweza kuwasajili, lakini kuwepo kwa naibu waziri anayehusika na masuala ya utamaduni, michezo yuko pale, na wadau kina Kasongo hapo, kina mzee Mguto, yote ni katika kuonyesha, umemwona mzee, umemwona Kizuguto hapo yupo, yote ni katika kuonyesha kwamba tunajali hawa wachezaji ambao tunaamini ndio baadaye watakuja kuchezea hizi timu vilabu vyetu, lakini zaidi watakuja kuchezea timu yetu ya taifa.
michezo, Na inasemekana kwamba kocha wa Silent Ocean ni Musa Hassan Mgosi. Je, mmemchukua moja kwa moja, mmemchukua kwa ajili ya mashindano haya?
Musa Mgosi yuko K4S Security. Of course ana mkataba na timu ya Simba, lakini tumemchukua kwa kipindi hiki cha mashindano haya mafupi, na kama tutaona kwamba inafaa, kwa sababu hizi timu tunataka tuzi, kama ilivyo Silent Ocean, Kilimanjaro na K4S, tunataka ziingie kwenye mashindano. Ndio maana ukuona Silent Ocean tukanunua timu, tumeanza from scratch, iko ligi daraja la tatu na ilishacheza hapa mkoa wa Dar es Salaam na ikafanya vizuri kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo tupo katika kuwainua vijana wetu, watoto wetu waweze kuonekana na wao. Tunataka tuwe na kina Samatta wengi nje huko. Hatuwezi kila siku tunaangalia Premier League, La Liga na ligi nyingine, tunaangalia wachezaji wengine wa Nigeria wengi, watu kutoka Misri na nchi zingine, lakini Tanzania tunaye Samatta na baadhi yao. Tunataka tuone Samatta wengi na wengine wengi walioko nje wakiwa Tanzania. Lakini moja ya mashindano haya ni kama haya. Kwa hiyo ni hivi.
Na la mwisho kabisa tumalize, ushawahi kufikiria labda mnatamani kuja kati ya timu zenu zote za makampuni yenu yote iweze kuingia katika ligi kuu Tanzania bara?
Of course, ndio maana Silent Ocean wa daraja la tatu, lakini daraja la tatu ni mwelekeo wa kuelekea huko. Kwa hiyo why not, tunataka timu zetu zifike huko, ndio malengo makubwa.
Okay, shukran sana Mr. Soloka. Okay, shukran sana.